Kaunti ya Narok pia wametoa kauli yao kuhusu kuvunjwa kwa baraza la mawaziri.
Mbali kwa baraza la mawaziri na Rais William Ruto hapo jana kumeweza kuibua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wakazi mjini Narok, wengi wakiibua tumaini la baraza jema litakaloteuliwa.
Kwa hivyo President, sikia, sisi hapa Narok tunasema tunafurahia ile kazi umefanya. Kwa hivyo tunasema President, if there is something that you'll do to this country, tell this country that you are going to give free education.
Akuja na list mpya na aweke technocrats kwa kiti, si politicians, watu ambao si corruption wanakuja kufanya. Their professionalism will match them to the various dockets. Na tunasema tuta occupy counties pia, ndio wao watu wako chini, hiyo corruption iache ku trickle down.
So saizi mtu akuwa accountable kwa zile corrupt issues ako nazo. Kwa hivyo hata si kuwafuta tu, si kutupilia mbali baraza, ni kuwafuata mpaka warudishe mali za umma ambao wali squander ya.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vile alitupilia mbali the ministers, lakini nataka kuambia Mheshimiwa Rais isifike hapo mwisho. Mtu anavaa saa ya 50,000, tai ya 200,000, hao watu wanafaa kufuatiliwa mpaka dakika ya mwisho.
Wamekuwa badala ya kufanya kazi, wamekuwa wakienda kutusi wengine. Sasa ningeomba kichagua maminista wengine, achague maminista wenye watafanya kazi. Kama tumeona serikali yenye imepita, tuliona akina Matiang'i, akina Mutahi Kagwe wakifanya kazi mzuri. Tungeomba achague watu kama hao, watu wenye watafanya kazi yenye raia ataona.
Ile kitu sisi tungependa kama GNC atekeleze yale ambayo tulipitisha, tulisema hiyo ndio tunataka. Kama CBC, maneno ya CBC inatumaliza kabisa, wazazi wetu wanakosa amani kabisa.
Ruben Motochi, runinga ya Citizen, kaunti ya Narok.